Mtume anasema nilikwenda kumwona mwanamke ametungikwa juu, amefungwa na nywele zake, alafu na kichwa chake kinachemka damu. Mwanamke huyu Mtume anasema fa innaha kanat la tughatti sha'raha min arrijal, mwanamke huyu ilikuwa hajifiniki nywele zake kutokamana na wanaume, kwa maana mwanamke hajistiri, anapita sehemu ya wanaume, nywele zake zinaonekana, mavazi yake siyo ya heshima. Mwanamke kama huyu siku ya Kiyama anakwenda kuadhibiwa katika moto wa Jahannam. Leo angalia dada zetu wa Kiislamu namna wanavyotembea. Leo mwanamke wa Kiislamu na saa ingine yuko kwenye ndoa, mwanamke wa Kiislamu na saa ingine ameolewa, ni mke wa mtu, yuko kwenye ndoa, anafanya vituko kama hivi, hajistiri. Wengine mpaka inafikia hali mwanamke anajiweka mapicha zake, anajipamba, anajiweka kwenye ma internet, anaweka kwenye ma Facebook, anapost kwenye ma status, kwenye ma WhatsApp, hali ya kuwa anaonyesha mapambo yake, anaonyesha nywele zake, anaonyesha uzuri wake, wanaume wanamtizama, wanaume wanamtamani, na ni mke wa mtu anafanya mambo kama hayo, yuko kwenye ndoa. Mwogopeni Mwenyezi Mungu, dada zangu wa Kiislamu. Kumbukeni kuna adhabu kali siku ya Kiyama. Unakwenda kuadhibiwa katika moto wa Jahannam, umefungwa nywele zako na huku kichwa chako kinachemka damu, moto wa Jahannam unakuteketeza. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu, dada zangu wa Kiislamu, tujistiri. Mwanamke atakiwa ahifadhiwe, atakiwa ajistiri. Ndio Uislamu, ndio kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.